Wakati huo huo pia wao wahakikishe kwamba wanakuwa beta zaidi katika kuifungua ngome ya Atletico Madrid na kuweza kupata goli zaidi ya mbili ama magoli mawili. Ngoma ikiwa goli 2-2 ni extra time, otherwise ni mituta ya penalti maguu 12. Akipata goli tatu itakuwa amefanyaje?
Ameweza kuqualify.
Amepata ushindi. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo unajiuliza hayo maswali. Kwa hiyo vijana wa Hansi Flick wanahitajika siku hiyo wawe na performance bora zaidi ili kuhakikisha wanaweza kupata matokeo. Lakini usisahau kuwa hata katika Copa del Rey FC Barcelona walitolewa na Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Kwa hiyo ni mechi ambayo imesheheni visasi. Ndio maana hata ukiangalia mchezo wa La Liga ambao uliwakutanisha wao, Diego Simeone alikuwa tayari ule mchezo yeye kupoteza, yani kwake alikuwa fair, ila tu ajiandae zaidi katika hii michuano, hizi mechi mbili za UEFA Champions, ambao mechi ya kwanza amefanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi nasubiri kuona mechi itakuwaje na ni vipi Barcelona wataandaa game yao plan kwenda kuwakabili Atletico Madrid.
Unaona performance ya Lamine Yamal ndio itakuwa chachu kubwa sana kwa kuweza kuibeba FC Barcelona. Juzi juzi mara baada ya ule mchezo kumalizika, ilisikika kauli ya Jurgen Klopp akisema kwamba Jurgen Klopp alisema kwamba kwa mzigo ambao wanambebesha Lamine Yamal FC Barcelona, basi uendane na huduma ya msaada ambayo anahitajika awe nayo. Akatolea mfano kama yule bwana mdogo angekuwa kwenye klabu ya Paris Saint-Germain, kijana angekuwa mmoja kati ya wachezaji hatari mno duniani ambaye ametengeneza nafasi nyingi sana. Lamine anajitahidi kutengeneza nafasi, lakini ule uwezo ama rate ya kuweza kuconvert zile nafasi ambazo anazicreate Lamine kuweza kuwa mabao imekuwa ngumu sana. Ni kipi ambacho Barcelona inabidi waboreshe katika mchezo wa marudiano siku ya kesho?
Kwanza ni ile Lamine Yamal kwenye game kuwa isolated. Yani kwa namna gani anakuwa isolated? Barcelona ama wachezaji wa Barcelona wanamwa isolate Lamine Yamal kwenye game kwa sababu unakuta kwa mfano ukirejea ile game dhidi ya Atletico, yani katika wachezaji wa Barcelona ambao alikuwa anapambana na wale Atletico Madrid akitoa jasho na damu, kila kitu ambacho alikuwa akifanya kilikuwa very perfect, alikuwa ni Lamine Yamal, alifanya kila kitu perfect, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanyima uwezo wa kupata magoli Barcelona kwanza ni ule msaada, si unanielewa? Ule msaada, kile ambacho anakitoa Lamine Yamal kwenye game, basi wachezaji wa Barcelona wanahitajika kukichukulia kile ni advantage kwao na kumpa support zaidi ya kutosha kiwanjani. Support ya kwanza ni kuhakikisha kwa zile nafasi ambazo anazitengeneza wanazitumia ili kuweza kupata magoli, sijui unanielewa? Kwa sababu kwenye game mpira wa miguu unakuwa ni mchezo wa psychology zaidi, kwa sababu ukiwa na nafasi ya kupata matokeo au ya kufunga, yani wakati ambao wewe unatengeneza nafasi za kutosha zaidi na lakini zile nafasi unashindwa kuzitumia, basi kadri ya muda unavyozidi kwenda ni mpinzani wako ana gain ile confidence na kurejea zaidi mchezoni, na ule umakini yeye katika kuzitumia nafasi unakuwa ni mbora zaidi kuliko wewe, kwa sababu kila unapozidi kupoteza nafasi pressure ya mchezo unafanyaje, inaongezeka.
Ndio. Inaongezeka.
Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo Barcelona wanahitajika kulizingatia zaidi kuelekea katika huu mchezo, pamoja na support kubwa zaidi apewe Lamine Yamal, kwa sababu anafanya kitu beta zaidi, lakini wachezaji wenzake bado wanamwangusha kiwanjani.
Mara baada ya kuweza kupata ushindi wake wa kwanza katika dimba la Nou Camp pale, ama unaweza kuita Spotify Nou Camp, El Cholo Diego Simeone tangia mwaka 2004 alipoweza kujiunga na miamba hiyo ya jijini Madrid kuwa mwalimu wao mkuu, miaka takriban 22, El Cholo hakuwahi kupata ushindi wowote ule katika dimba la Nou Camp, yani ile era kina Ronaldinho Gaucho, Lionel Messi wa moto, mpaka hivi sasa wakina Lamine Yamal, ndipo ambapo amekuja kukata utepe wa kuweza kupata ushindi katika dimba la Nou Camp. Sasa ana kijiti mkononi, ameshikilia kala moto mkononi, ataweza kushikilia bomba siku ya kesho katika dimba la Riyadh Air Metropolitano mjini Madrid pale. Diego Simeone El Cholo anasifika kuwa na uwezo sana wa kutengeneza timu yake iwe compact sana kwenye kuzuia. Naamini hiyo itakuwa ni silaha kubwa, au na wao watafunguka?
Hapana, huwezi kutegemea Atletico Madrid kuenda kufunguka kwa 100% kwa sababu tayari ana goli mbili. Cha kwanza, Kitu cha kwanza ambacho kipo mbele yao kwanza ni kwenda kuhakikisha kwamba hawawapi Barcelona nafasi ya kupata magoli, sijui unanielewa, kwa sababu wakiwapa Barcelona nafasi ya kupata magoli mapema, basi itawaweka zaidi ya wao kuwa kwenye pressure na game itakuwa wazi sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lipo mbele yao kwanza ni kuhakikisha wanajiandaa kikamilifu zaidi, na hapa ndo eneo ambalo Diego Simeone anakuwa beta zaidi. Ana hao wachezaji ambao kwenye hilo jukumu la kuziba mianya pale inapohitajika kufanya hivyo wako beta sana, na ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kuzuia na pia hata katika wakati wa kujibu mashambulizi nao kuna energy ya wale wachezaji mwanzo ilikuwa inakosekana, lakini sasa hivi kuna wachezaji ambao wanatoa ile energy hata timu inapokuwa haina, yani timu ikiwa haina mpira na timu inapokuwa na mpira. Ukiangalia mchezaji kama Julian Alvarez, Ademola Lookman, Koke pale eneo la kiungo, ni wachezaji wote ambao wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha Atletico Madrid inakuwa beta. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo Atletico wanahakikisha wanakuwa bora zaidi, na eneo la pili ni wao kuangalia possibility ya wao kuweza kupata goli pale ambapo Barcelona wataacha magemu, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo utakwenda kuvishuhudia katika hii game, Barcelona hana cha kupoteza, yani hatakwenda kwenye game kumsubiri Atletico Madrid. Kwa hiyo vyovyote Barcelona atakwenda kuhitaji kuifungua game ili aweze kupata nafasi za kutosha zaidi za yeye kuweza kupata magoli. Sasa hapo hapo ukizingatia miongoni mwa maeneo ambayo Barcelona wamekuwa wakistruggle sana ni katika defense yao, uwezo wao mzuri wa kufanyaje, wa kuzuia.
Wa kuzuia.
Unazungumzia wanakwenda kwenye mchezo ambao wanamkosa bwa mdogo ana red card Pau Cubarsí.
Pau Cubarsí.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Barcelona katika ile eneo wanahitajika kuwa beta zaidi, alafu wanahitajika kuwa beta katika namna ya kutengeneza nafasi pamoja na kuzitumia.
Wow. Hayo ni ya Diego Simeone El Cholo na Hansi Flick. Tutaona vita yao siku ya kesho itakuwa ni aina ipi, nani kuweza kusonga hatua inayofuata katika huo mchezo. Na pia tugusie kwa uchache mchezo ambao utakaowakutanisha Liverpool pamoja na Paris Saint-Germain, mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika kituo ambacho watu wengi sana wameenda katika hatua kama hizi muhimu, lakini walichokutana nacho, the rest is history. Liverpool anasifiwa kupindua sana meza akiwa Anfield. Kesho vipi? Akiwa anaongozwa magoli 2-0, ifahamike hapa.
Issue iliyokuwepo sio kwamba Liverpool uwezo wa kupindua meza hana, lakini sasa hebu tuiangalie Liverpool ya msimu huu, alafu angalia aina ya mpinzani ambaye wanakwenda kumkabili, sijui unanielewa. Wanakwenda kukutana na vijana wa Luis Enrique. Kwa hiyo ukiwaangalia wao Liverpool wenyewe wamekuwa ni tia maji tia maji, yani unaweza kusema kwamba Liverpool ni mgonjwa ambaye yuko mahututi, kwa hiyo nafasi ya kufa ni kubwa zaidi kuliko kupona. Kwa hiyo moja ya mchezo ambao inahitajika Liverpool iwe bora zaidi yani kuliko mechi zote katika msimu huu ambao wamewahi kucheza katika msimu huu, yani wawe katika performance bora zaidi. Sasa kuna maswali ambayo unahitajika kujiuliza katika hiyo engo. Swala la kwanza, moja kati ya maeneo ambayo yanawaangusha zaidi Liverpool kwanza ni kuporomoka kwa viwango kwa wachezaji muhimu kwenye kikosi. Kwanza mzungumzie captain Van Dijk ambaye kiwango chake kimekuwa hakipo kwenye ule ubora wake. Mzungumzie partner wake pale nyuma Konate, pia the same. Njoo umwangalie Mohamed Salah, pia amekuwa hayupo katika hiyo performance iliyokuwa bora. Alafu njoo uangalie Liverpool as a team sasa, kwanza wakikutana na timu ambayo ina dominate mchezo zaidi, uwezo wao wa kuzuia inakuwaje? Inakuwa ni majanga. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo Liverpool wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye ana uhakika wa kuwauliza Liverpool maswali magumu zaidi kuliko hata Liverpool mwenyewe. Kwa hiyo Liverpool wanahitajika kuwa bora kuliko hata Paris Saint-Germain, ukizingatia tayari wapo nyuma kwa goli 2. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambayo kwangu mimi Ancelotti anahitajika kujiandaa zaidi pamoja na kuwaandaa wachezaji wake mbinu zaidi. Kitu kibaya zaidi, unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja kipo. Kwanza timu inaandaliwa, kocha anaandaa falsafa kwenye timu kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo Timu ikienda kwenye mechi, cha kwanza ambacho timu inakitegemea kwanza ni programu za mwalimu au falsafa, uwezo wa kimbinu zaidi ambao wamejiandaa yani kuelekea katika mechi husika, unaelewa?
Yeah.
Baada ya kutoa uwezo wa kimbinu ambao wamejiandaa, kinachofuatia ni uwezo wa wachezaji. Je, wachezaji wapo katika viwango ambao wataweza kusupport hizo mbinu za mwalimu kuweza kufanya kazi kwa 100% kiwanjani? Sasa hilo ndio eneo ambalo lina maswali mingi zaidi kuliko majibu kwa upande wa Liverpool. Kwa hiyo ni mchezo ambao bado PSG ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo, lakini usimkatie mtu tamaa. Huu ni mpira na maajabu mengi yameshatokea, lakini tusubiri kuona kile ambacho kitaweza kutokea.
Yes, hiyo ni michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezo wa kwanza ambao tuliweza kupitia na kudadavua ni mchezo ambao utakaopigwa Riyadh Air Metropolitano mjini Madrid, mchezo ambao utawakutanisha two crashes, timu kubwa pale nchini Uhispania na hata ulimwenguni kwa ujumla, Atletico Madrid dhidi ya FC Barcelona. Hatuwezi kujua, hatuwezi kutambua ni nani ambaye atakayeweza kwenda kuendelea katika hatua inayofuata, na ifahamike mshindi wa mchezo huo, mshindi wa jumla wa mchezo huo ataenda kukutana na kati ya Sporting CP ama Sporting Lisbon dhidi ya Arsenal the Gunners ambao wao watacheza siku ya Jumatano, na mshindi wa mchezo wa Paris Saint-Germain na Liverpool pale Anfield ataenda kukutana na mshindi wa jumla wa mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya FC Bayern Munchen. Tunafikia tamati ya kipindi cha Brain Sports. Langu jina ni Hafidh Naputa. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe, kulike na kucomment section yetu hii ya Brain Sports pale katika channel ya Brain Media, na pia inabidi uweze kubofya kile kialama cha kikengele ili mradi uweze pia kwanza kupata notifications zetu za taarifa zetu ama za vipindi vyetu ambavyo vinaendelea hapa Brain Media. Kesho tutaweza kuzijadili mechi ambazo zitakazochezwa siku ya Jumatano, FC Bayern Munich Allianz Arena pale dhidi ya Real Madrid, alafu mchezo mwingine uko pale London Emirates kati ya mabaharia kutokea Lisbon nchini Ureno dhidi ya washika mitutu wa London Arsenal the Gunners. Karibu Brain Media, wakati mwingine tena tuweze kujadili ya kimichezo. Asante na muna wakati.